Mtu akifa, mtu yeyote akifa akazikwa, roho yake haipai, haiondoki katika mazingira yale mpaka muda wa siku ngapi? Kwa hiyo waliamini kwamba mtu akifa tangu alipokufa mpaka siku tatu, roho yake, roho ya marehemu inakuwa inazunguka eneo hilo, inaangalia waliokuja kuona, waliolia ni akina nani, huyu amelia sana, alikuwa ananipenda, huyu sijui namna gani, huyu wamekuja akina nani, inaangalia na wananizika wapi. Maana katika tamaduni za Kiyahudi mtu akifa anazikwa, hapelekwi mochwari. Ndio maana unaona hata wale tunaona wale tunawaona kifo asubuhi, jioni umezikwa. Halo? Sasa Yesu inabidi ashughulike nje na tamaduni za kibinadamu, tamaduni za Wayahudi ambao waliamini kwamba katika hizo siku tatu hiyo roho itakuwa bado ipo. Kwa hiyo akija kumfufua ndani ya siku tatu atakuwa amekuja kwa kuwa ile roho ilikuwa hapo karibu tu, ni ameichukua na kuingiza ndani ya mwili na kuambia fanya nini. Kwa hiyo inabidi aje kwa muda ambao wao wanaamini na ile roho imeshafanya nini? Imeshatoweka, haipo. Ili akija kumfufua kila mmoja aseme ni uwezo wa Mungu kweli. Kila mmoja aseme ni Mungu anayetenda matendo. Asiseme kwamba ilikuwa bado ipo ipo tu hapa hatukuiona. Kwa hiyo ni muujiza ya kufufua watu kama binti Yairo na wengine, nayo ilikuwa ni muujiza. Sasa tukianza, tunaweza tukaanza kuona kwa habari ya matendo ya miujiza ya uponyaji. Matendo ya miujiza ya uponyaji. Twende Mathayo 8, tuanze na hiyo. Huyo ni mtu wa kwanza.
Amina.
Mathayo 8:2 hadi 4. Twende. Tumia maiki. Sizipo jamani. Mathayo sura ya 8 mstari wa 2 hadi wa 4.
Anasema, natazama akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Yesu akamwambia, angalia, usimwambie mtu, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukitoa sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwao.
Jamani, tuko pamoja? Hii ni habari ya mtu mwenye ukoma ambaye kwanza alijua kwa tamaduni ya Kiyahudi mtu mwenye ukoma hachangamani na watu wengine, anatengwa, maana ni ugonjwa ulioashiria laana. Na sasa amekuwa na shida hiyo maisha yake yote, mpaka anafika hatua anaona yeye ni wa ukoma, ni sehemu ya maisha yake. Anafika hatua haoni hata kwamba kuna sababu ya yeye kuondokana na mazingira hayo ya ukoma. Halo? Unapotaka kujua hilo, utaliona namna anavyomapproach Yesu. Anamwambia ukitaka waweza kunitakasa, ukitaka. Hivi kweli mtu mwenye shauku ya kupona unaweza ukataka ukamwendea mtu unayetaka kusaidie, ukaenda kumwomba msaada kama